DalaliWaTaifa, leo niko Kigamboni, Kigamboni Kibada Chekechea. Ninakuletea gorofa ili hapa, gorofa la vyumba vinne vya kulala. Vyumba vyote ni master, sebule, jiko, dining pamoja na store pamoja na sehemu ya juu ya kupumzika. Gorofa hili bwana limejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 2300. Gorofa lina hati kamili ya wizara. Na hili gorofa kama unavyoona jamani, eneo ni kubwa sana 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 sana. Ni eneo ambalo unaweza ukaweka magorofa matatu kama haya. Yaani hili likawa la kwanza, ukajenga lingine hapa, na mbele ya hili gorofa ukajenga gorofa lingine. Kwa sababu ni na eneo la ukubwa wa square mita 2300, na bado ukabaki na bonge ya runway kubwa hapa sana, ama parking space kubwa sana. Eneo bwana lina barabara pande mbili. Umeona lile geti pale? Kule hivi kuna barabara, lakini hapa nyuma yangu liko simama hili na lenyewe ni geti, na lenyewe hapa ni barabarani. Ile eneo bwana, hili gorofa bwana, kuna majirani waliojenga kishua sana, ni ushuani mno, na ni mita chache kutoka barabara ya lami. Ni chini ya kilomita 1. Umbali kutoka hapa hadi barabara ya lami, mteja wangu, haifiki kilomita 1. Umeona? Sasa mimi nitaenda juu nikuoneshe aina ya gorofa jinsi ilivyo. Gorofa haijamalizika, linauzwa kwa bei ya shilingi milioni 380. Umeona, milioni 380. Unakuja mnazungumza, mnamaliza biashara kabisa kwa eneo hili na gorofa hili. Ninadiriki kusema gorofa hili bwana linauzwa bei ya kutupa, kwa sababu maeneo haya kiwanja tu cha square mita 500, kiwanja cha square mita 500 ni karibu shilingi milioni 35. Umeona? Milioni 35 kiwanja. Sasa hapa kuna viwanja vitano karibu vya square mita 500 500. Sasa piga milioni 35 mara 5, alafu utaniambia. Tunaanza chini hapa. Hii ni sitting room kubwa kabisa pamoja na dining yake, open dining hiyo hapo. Umeona? Sitting room kubwa sana, kubwa sana. Kubwa yote anzia mlangoni huku kote. Umeona, hii ni sitting room. Umeona? Halafu hapa kuna chumba kimoja ambacho ni master. Alafu hapa kuna jiko, na hapa hivi kuna choo cha watu wote, ama tunasema public toilet. Sasa ukipanda huku juu sasa, hicho ni chumba cha kwanza. Twende juu nipate kukuonesha na upande wa juu, na pia nitakuonesha na majirani vile vile jinsi walivyokaa. Umeona bwana? Ukija juu hapa kuna chumba hichi hapa kidogo dogo tu cha kawaida, pengine cha wavulana, hicho ni master. Kuna hichi hapa kikubwa kabisa, na chenyewe hichi ni master bedroom. Umeona? Lakini sasa master kuu ile tunasema ya baba na mama ndio hii hapa kubwa kabisa. Hii hapa mteja wangu. Umeona? Sehemu ya kubadilisha nguo hapa, sehemu ya choo hapa. Umeona? Kwa hiyo hizo zinakuwa jumla ni rumu 4. Lakini sasa tukipanda huku juu tena, tukiendelea juu tena, twende juu zaidi. Tuenda juu zaidi ni kuoneshe sehemu ya kupumzika kwa wale wenzangu na mimi wanaopenda kupati. Wanaopenda party na nini na nini. Hapa unakaa na marafiki zako, siku una birthday yako hapa, unaweka party hapa. Mteja wangu, eneo lote hili kubwa kabisa linatosha kufanya party happy birthday. Umeona? Safi kabisa hapa mnakaa, mnapata moja moto moja baridi, upepo ndo kama unavyosikia. Na majirani sasa ndio hawa. Majirani ndo hawa unaowaona. Umeona? Majirani ndo hawa. Barabara ya lami ni mbele ya hizi nyumba hapa, hizi nyumba hizi za nani? Mbele ya hizi nyumba za NCCF ndo barabara ya lami. Majirani ndo kama hao unaowaona. Umeona? Hawa ni majirani wamejenga na wanaendelea kujenga. Hao wote hawa ni majirani, mteja wangu. Umeona? Ghorofa hili kwa bei ya shilingi milioni 380, tenki la maji hilo hapo. Umeona? Ghorofa limejengwa vizuri, ghorofa limejengwa kwa ubora mzuri. Karibu nunua, malizia hii nyumba ukae.
Kwa wateja wangu mnaokaa nje huko, mko Canada, mko Marekani, Uingereza na nchi za Kiarabu, tafadhali piga simu. Hili gorofa si la kukosa. Gorofa hili na uhakika litagombaniwa sana. Kwa hiyo kama mteja wangu unayenisikiliza, basi jitahidi, jitahidi, jitahidi sana kuhakikisha kwamba unawahi ili tuje tumalize hili gorofa. Mazingira mazuri kabisa, eneo kubwa, eneo yani ni kubwa mno, kubwa ajabu. Geti la mbele hilo hapo, na hilo hapo ni hiyo ni barabara hiyo ambayo inalisha hao majirani huko unaowaona. Lakini geti lingine la nyuma, na hii pia ni baraza hii ya katikati. Umeona kubwa sana, na yenyewe sehemu ya kupumzika wakati wa jioni. Geti la pili hilo ambalo na lenyewe linatazama hiyo barabara unaenda kulisha hadi hawa huku au majirani huku. Umeona eh? Sasa unasubiri nini mteja? Karibu sana ujipatie hili gorofa ambalo linauzwa kwa bei nzuri, bei ya shilingi milioni 380. Umeona eh? Barabara ni nzuri, gari yangu ndogo imefika mpaka hapa site. Gari yangu ndogo imefika. Naomba nitoke nje nikuoneshe barabarani kule. Nimeanzia ndani, sasa nikuoneshe barabarani. Jirani yetu mwingine ni huyo hapo, tumuige kwa mbali, ndo huyo hapo amekaa. Umeona amekaa pale, wanakula zao maisha, wanapata lomoni mbili tatu hawa hapo. Umeona eh? Majirani yetu hawa. Sasa twende tuka nani? Lomoni ni story mteja wangu, story mbili tatu tuseme. Hiyo ni Kimasai nimezungumza. Sawa. Twende mpaka nje. Kitu kingine nilichopenda hapa mteja ni hali ya hewa ya hapa. Hali ya hewa nzuri, hali ya hewa safi, haina shida. Ukikaa hivi unajisikia upepo mwanana, upepo mbashara mzuri kabisa. Umeona eh? Geti la kisasa, geti kubwa hili. Na mageti yote mawili yapo hivi. Tutaangalia na geti lile lingine ili ujionee, unakuwa huna haja, huna maswali mengi mengi. Umeona eh? Chopa ya dalali hiyo hapo imefika hadi site eh. Sasa njoo ununue chap chap. Pengine unaweza ukasababisha mi dalali nikabadilisha chopa. Umeona bwana? Mtaa mzuri sana, mtaa umetulia, hakuna makelele. Kwa wale wanaopenda utulivu, basi hapa ndo mahali pake. Nyumba imetazamana na jirani huyo hapa na yeye, safi kabisa. Mtaa mzuri, nyumba zinaangaliana pia na nyumba za NCCF hizi hapa. Kama wale wanapojua hapa NCCF, ukivuka hizi nyumba za NCCF, hizi nyumba zinatazama hizi nyumba hizo hizo unazoziona zinatazama kule kwa mbele, zinatazama lami. Kwa hiyo sio mbali na barabara ya lami. Kutoka hapa hadi barabara ya lami ni kama mita 500 mpaka 600 tu, unakuwa umekwisha kufika barabara ya lami. Na kule mbele sasa sintoenda kule, na ule upande mwingine tena kuna njia, kuna barabara kama hii. Barabara ni pana sana, sio barabara za Kiswahili. Kutoka ukutani hapo mpaka kwenye ukuta huu, hili lote ni eneo la barabara. Kwa karibu sana mteja wangu, ujipatie gorofa hili hapa ambalo linauzwa kwa bei ya shilingi milioni 380. Kiwanja ni square mita 2300. Document ni hati kamili ya wizara. Njoo mara moja tuchukue document tukafanye search, tuje tumalize. Karibuni.